Want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Winfred Lai, Mama Lisha Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Asante. Baraka iliyoje, asante. My brother, asante. Unasimama kwa yote. Pigia Bwana makofi mazuri. Na wewe ambao uko kwa nyumba ya Bwana, wewe ni shujaa, pigia Bwana makofi kwa sababu hiyo shujaa, unaenda mbali, utazuilika kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ningependa tuseme ukiri wetu kisha tushiriki neno la Bwana na Bwana atatubariki. Nitasema mara ya kwanza alafu ya pili tutasema sisi wote. Inaanzangaje? So let me give as I purpose in my heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver. Tuanze sasa. So let me, aha, yeah. And God is able, abound towards me, that I always having all sufficiency in all things. Amen and amen. Ikawe sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo. Tunaweza tukaketi. So, the book of First Samuel chapter 4 verse 3. Andiko linasema, and when the people were come to the camp, the elders of Israel said, Wherefore has the Lord smitten us to this day before the Philistines? Let us fetch the ark of covenant of the Lord out of Shiloh unto us, that when it comes among us, it may give us out, it may save us out of the hand of the enemies. Verse 4, so the people sent to Shiloh that they might bring from the hence the ark of the covenant of the Lord of his host, which dwells between the cherubim, and the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, were there with the ark of the covenant of God. Then chapter 28, verse 11 of First Samuel chapter 28, verse 11. Nitasoma kwa urefu. Maandiko inasema, and he said to the woman, Who shall I bring unto thee? And he said, Bring me Samuel. Verse 12. And when the woman saw Samuel, he cried with loud voice. And the woman spoke to Saul, saying, Why hast thou delivered me? Why hast thou deceived me? For thou art Saul. Verse 13. The king said unto her, Be not afraid, for what sawest thou? And he said, the woman said unto Saul, I saw a god ascending out of the earth. And he said unto her, What form is he of? And she said, Old man cometh up, and he is covered with mantle. And Saul perceived that was Saul, and he stopped with his face to the ground and bowed himself. Verse 15, and Samuel said to Saul, Why art thou disguised me? Why hast thou disquieted me to bring me up? And Saul answered and said, I am so distressed, for the Philistines make war against me, and God has departed from me. Underline verse 15. God has departed from me and answereth me not no more, neither by prophet nor by dream. Therefore I have called thee, that thou may make known unto me what shall I do, or what I shall do. Verse 16, and he said to and said Samuel, Therefore then dost thou ask of me, seeing that the Lord has departed from you and becomes thine enemy?
Verse 17, the Lord has done to him as he spoke by me. For the Lord has rent kingdom out of thine hand and given it to thy neighbor, even to David. Verse 18, because thou obeyed not the voice of the Lord. Oh, Jesus. Nor executed his fierce wrath upon the Amalek. Therefore hath the Lord done this thing unto you this day. Verse 19, maandiko inasema, moreover the Lord will also deliver Israel with thee in the hands of Philistine. And tomorrow you shall thou also and thy son be with me. The Lord also shall deliver the host of Israel into the hands of Philistines. Kama ningekuwa nasoma andiko ingine ningesoma Joshua chapter 7. Maandiko inaanza verse 3 kusema, and they returned to Joshua and said unto him, let not all the people go up. Let about 200 or 300,000 or 3,000 men go and smite Ai, and make not all the people to labor thither, for they are but few. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Ningependa niongee kuhusu seeking the Lord ama seeking God the right way ama after the due order, kutafuta Bwana kwa njia ambayo inafaa. Kama unakumbuka mahali tulianza, maandiko inasema kwamba juzi kwamba Daudi anaongea na kuambia makuhani kwamba Bwana alitufurikia sababu hatukumtafuta jinsi ambayo ilifaa, wakati walibeba sanduku la agano na Uza akalinguza na Bwana akampiga akafa. Daudi ni kwa sababu alikuwa ameibeba wakitumia ng'ombe kama Wafilisti walikuwa wameituma, na alipochunguza, alipo study the word, akajua maagizo ambayo Musa alikuwa amepeana ni kwamba ile sanduku ya agano itakuwa inabebwa na makuhani, na kisha akawaita akawaambia, jitayarisheni sababu tunaendea sanduku la agano, kwa maana Bwana alitufurukia wakati ule mwingine, sababu mukuwa mkalibeba, na kwa hivyo ghadhabu ya Bwana ikatujilia. Na nasema sababu Daudi anasema sababu hatukuwa tumemtafuta, lakini jinsi amejua kwamba kile kilisababisha, na akatafuta Bwana akapata majibu ambayo ni mazuri. Amen. Haleluya. Na sasa maandiko yanatuonyesha mambo kadhaa hapa kwamba Samueli wa kwanza sura ya 4 inaongea kuhusu Waisraeli wameenda vita na Wafilisti na wameshindwa. Baada ya kushindwa, badala ya kuchukua hatua kutafuta ni kwa nini tumeshindwa, sikia, kila mara ukiona jambo umefeli, usitafute mbinu ya haraka. Kwanza uliza ni kwa nini imeshindwa, nini inaweza kuwa imesababisha, na ukipata sababu kisha utafute suluhisho. Hao wameenda vita wameshindwa, na wakasema kwa haraka, bila kutafuta, bila kuuliza nabii, bila kufanya lolote, wakasema kwa haraka, very fast conclusion, kwa sababu sanduku ya agano iko Shilo, na wakaendea sanduku la agano. Na maandiko yanasema ilipokuja, it amplified their weakness. So hivyo ndio wakashindwa hata zaidi, na kwamba hiyo sanduku ikija na ikachukuliwa pia. Why? Sababu hawakumtafuta Bwana kwa jinsi ambayo ilikuwa yafaa. Walitumia akili yao, walitumia fikira zao, ama kile ambacho waliona kana kwamba ndicho. Lakini nataka nikwambie mpendwa kwamba kila mara ukipiga hatua, kila mara ukimtafuta Bwana, kila mara ukiombea jambo haijatendeka, kabla hujachukua hatua ya pili, ni vizuri kuchunguza umekosea wapi. Ni vizuri kuangalia what do you need to do. Je, ulimtafuta Bwana kwa njia inafaa? Je, uliomba ya kutosha? Napenda papa mara nyingi huwa anaambiwa mambo anasema it's like you are not praying enough. Ni kweli mnafanya, but are we doing the right way? Je, watu kata tamaa kabla ama watu wanafanya conclusion ya kile ambacho si right? Lakini kila majira ni vizuri tutafute njia sawa ya kumtafuta Bwana. Kila hatua ni vizuri ujue ni jinsi gani, tupeleke chapter 28, ni jinsi gani Kwa sababu hao walishindwa sababu wao kumtafuta Bwana jinsi ya kweli. Na kwa hivyo bila kuconsult wakaenda njia zao. Na maandiko yanatuambia mwingine alifanya vile ni Sauli. Sauli naye maandiko yanatuambia at one point Bwana alimuongelesha kupitia nabii. Lakini alipoongeleshwa kupitia nabii hakutii sauti ya Bwana. Unajua nataka kujenga msingi za naona kuna kitu kingine nitafundisha inaitwa maturity. Nilianza nitaiendeleza. Believers ama maturity of unbeliever. Haijajengewa msingi kwa kusikia neno na kuijua tu, lakini baada ya kuijua kuitenda mia kwa mia jinsi amba kule kuitenda, baada ya kujua then kutenda. Mtu anaweza akawa anajua a lot of things lakini hakuna kitu anaweza tendesha. Na kwa hivyo Sauli akajua mapenzi ya Bwana kupitia Samueli kwamba go kill all the Amalekites for they ambushed Moses when they were coming out of Egypt. Unakumbuka ndio wale ambao Musa aliinua mikono mpaka akachoka, mpaka akaja kushikiliwa ndio washinde. Na maandiko yanasema sababu they ambushed Israel, Bwana akasema acha kwanza ufike. Their time will come. Sikia, kuna mambo mengine yanakuangaisha, kuna watu wengine wanaweza kuinukia, kuna mambo mengine yanaweza inuka yakaonekana yanashinda. Yapewe wakati, kuna wakati wake wa kuhukumiwa na Bwana. Na kwa hivyo maandiko yanasema Mungu alipomuongelesha Sauli amemtia mafuta ili afanyiwe assignment. Mara ya kwanza akafeli. Why? He was tempted. Akaingia na majaribu ya mambo, akaona sadaka ni nzuri, inspired King Agag, na Bwana akasema nimemkataa. Tulisoma na wewe jana kwamba Mungu anamwambia Sulemani kwamba I will not withdraw mercy from you as I did to King Saul. Kwa hivyo kile ambacho kilifanyiwa mfalme Sauli, it was mercy that was withdrawn. Na kwa hivyo rehema zikiondolewa, kile ambacho kinafaa kuhukumu kinasimama. Lakini kama kuna rehema ya Bwana, hata kama nini inasimama, rehema ikisimama ina supersede. Na angalia hapa, ndio kila mara nikwambia tukisema goodness and mercy, usiwe nyamaza. Yote ikikoenda ukiimba mercy Lord, let mercy, let good and mercy follow me. Hata kama una kitu kingine ya kuomba, pray goodness and mercy, sababu rehema zitakuongelelea mahali ambapo hauna sauti, hauna evidence, hauna chochote. Na kwa hivyo maandiko yanasema mercy was withdrawn from King Saul, na ilipoondolewa Mungu akamkataa. Chapter 16 nasema hivi verse 1 of the same book kwamba wakati Sauli analia mbele za Bwana, of First Samuel 16 verse 1, anamuomboleza Sauli, alimpenda. Mungu akamwambia, how long will you mourn, how long will you mourn over Saul, seeing I have rejected him? Ukiona nimemkataa. Na akamwambia ondoka, tia pembe yako mafuta na uende kwa nyumba ya Yese, kwa maana nimejitafutia mfalme pale. Na angalia turudi pale chapter 20, maandiko nasema baada ya hayo, hata baada ya kuongeleshwa na Sauli na Samueli, maandiko nasema huyu yaani moyo wake hukuwa tayari kubadilika. Na maandiko nasema baada ya Samueli kumaliza kumtia Daudi mafuta na baada ya kumaliza kuongea na Sauli, akaenda Rama na akakaa pale siku zote za maisha yake, hakukutana tena na huyu mfalme, lakini bado alibakia kwa mfalme. Na maandiko yanasema it came to pass in chapter 28 kwamba kukawa na vita vingine, na zile vita zilipochacha, ukisoma hiyo chapter yote, maandiko inasema kwamba huyu Sauli, kumbuka Samueli amekufa, huyu Sauli ambaye at one point alikataa kutii neno la Bwana, akamtafuta Bwana. Acha nikwambie, maandiko inasema a fool says in his heart there is no God. Ama mpumbavu anasema kwa moyo wake hakuna Mungu. Wakati mwingine huenda asiseme na mdomo, lakini kuna wakati unafikanga yule fool anasema kuna Mungu. Mtu mmoja alikuwa anasema hakuna Mungu, yaani alikuwa ameenda anatibiwa na waganga, siku moja akatibwa na nyoka.
Na akasema mimi sitawahi kufa kama nimetibiwa na nyoka, ikiwa imenizunguka na haijaniuma. Lakini siku moja akaona anakufa, akaita wanawake akamwambia, mimi nilitibiwa na nyoka, nilikuwa nafikiri sitakufa, lakini kama na mimi nakufa hivi na bidii yangu yote, kuna Mungu. Huyo ni mpumbavu. At one point alisema hakuna Mungu, lakini kuna ikafika wakati akakiri, sababu imeandikwa kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana. Sema amen. Kwa hivyo Sauli akafika hicho kiwango, yule ambaye angesikiza nabii akaenda kutafuta Bwana, hata akafunga, lakini Bwana hakumjibu. Hata akatafuta, na iliposhindikana. Sikia mpendwa, double minded people cannot receive anything from the Lord. Alipoona Bwana amjibu na vita zinachacha, akasema kuna wale mama wa kuomba hapa, wa kuomba na Biblia. Nilikwambia si hao, ni hao. Ukisikia mama anaomba na Biblia, kama unataka maombi njoo hapa kwa hii madhabahu. Hakuna mama anaomba kwa Biblia ako na Mungu kwa nyumba. Mungu anatafutana kwa nyumba yake. Sema amen. Kwa hivyo Sauli akauliza wale wa mama wa Biblia, akaambiwa kuna mmoja, akaenda. Na maandiko inasema yule mama akamwambia nikufanyieje? Akamwambia nitie Sauli. Akajificha. In fact alijificha asijulikane. Na akasema nitie Samueli, sio Sauli pole. Na alipoitwa Samueli akatokea. Alipotokea maandiko inasema hata yule ambaye alimuita alipigwa na butwaa, na akasema naona Mungu ascending akipanda. Akaulizwa in what form? Akasema anafanana na mzee. Sauli akajua huyu ni Samueli, na akaanguka ili asikie. Sikia, acha kuonyesha kile kifanyika. Hiki kinafanyika sababu huyu mtu hajamtafuta Bwana kwa njia ile ya kufaa, na kwa hivyo anabahatisha. Akitafuta hapa anasema nimeomba Bwana hajanijibu, nimetafuta nabii hajaniongelesha kwa nabii, hajaniongelesha kwa ina mama Yuri, kwa hiyo kwa ndoto hajaniongelesha. Na maandiko inasema therefore I have called you thou may, ili kwamba uweze kunijulisha kile nitafanya. Sikia, Samueli akamwaliza, kwa nini unanisumbua? Huyu ni mtu ameaga, kwa nini unaenda unaniamsha? Na akamwambia kama Bwana hayuko na wewe, kama Bwana amekukataa, mimi nikusaidia. Sikia, msaada wako Bwana asipoleta, hakuna mwanadamu anaweza akaleta. Nasema msaada wa mwanadamu usitokoka kwa Bwana. Hakuna mganga, hakuna mchawi, hakuna mtu amekufa anaweza akaleta msaada. Samueli akamwambiaje? Verse 15, 16 akamwambia, next verse. Maandiko inasema hivi, the Lord has not done. Akamwambia Bwana amefanya jinsi ambavyo aliniongelesha na wewe kwamba amegawanya ufalme wako. Na akamwambia acha hivyo, hata leo akamwambia utaenda, akamwambia wewe utauliwa na hata Waisraeli watafadhaishwa. Akamwambia utaungana na mimi, kwa maana Bwana ametimiza neno lake ambalo linena kwamba ameondoa ufalme wako Vasiti na akaupea jirani yako hata Daudi. Why? Sababu wakati ghadhabu ya Bwana ilikuwa imewaka juu ya Waamaleki. Sikia, hii ni punishment kwa sababu hakufanya kile ambacho Bwana alitaka. Nasema kwa sababu haukutii sauti ya Bwana, ili wakati ghadhabu ya Bwana ilikuwa imeinuka Waamaleki, ukafanya kile Bwana no executed his fierce wrath. Moreover, anasema moreover the Lord will deliver Israel with you to the hands of Philistines tomorrow. Kesho. Na akamwambia hata wewe utaungana na mimi. Na maandiko inasema Sauli akawa anakataa kula baada ya kupokea ule ujumbe, lakini akabembelezwa sababu alikuwa amefunga. Sikia, kuna mifungo ingine kama iko njia ile ya sawa na Bwana, Bwana anakataa kuijibu. Lakini kama mtu ako na njia zake ziko sawa na Bwana, Bwana anamjibu na anafanya mambo makubwa. Tukitembea jinsi ya, wacha nikwambie, ukitembea jinsi ya kumpendeza Bwana utaona ushindi mkubwa kwa mambo yote.
Lakini watu wakishindwa kulipa gharama, watu wakishindwa kumtafuta Bwana, huwa wanatafuta mambo ya kujaza ile pengo. Watu wakishindwa kujitahidi kusikia sauti ya Bwana na kuitenda, huwa wanalemewa. Lakini wale ambao wanamngojea Bwana, maandiko yanasema watapokea nguvu mpya. Katika harakati ya kuomba na kungojea Bwana, unapokea nguvu mpya za kupaa kama tai. Sasa nikuonyeshe, nataka nikuonyeshe watu watatu na wrap up ama moja alafu ni wrap up au wote. Maandiko yanasema Joshua baada ya kupewa maagizo na Bwana kwamba mkichukua Jericho msichukue lolote. Maandiko yanasema waliposhinda Jericho, mmoja akachukua Babylonian garment, some pieces of silver, na akaificha mahali ambapo hakuna mtu alimuona, hakuna hata mmoja. Huyo askari alikuwa ni intelligence kweli, hakuonekana na mtu, lakini Bwana alimuona akaficha. Na maandiko yanasema ile ya pili ambayo walikuwa wanaendea, mji wa pili ulikuwa unaitwa Ai. Na walipopeleleza, sikia, watu wote ambao ni wa vita, ama mfalme mzuri ama kiongozi mzuri aendangi mambo blindly, anafanya upelelezi kwanza, then they get a strategy to attack after knowing something. Ndio maana hata wakati wanaenda wanaingia nchi, Musa kwanza alituma the 12, wakapeleleza wakalete ripoti yao ambayo iliwafelisha. Kisha Joshua akatuma wengine wawili wakati wanaingia, na wakaleta ripoti nzuri, alafu wakaingia. Baada ya kushinda Jericho, hiyo ni Jericho, akatuma wengine wakapeleleza Ai, sababu ndio ilikuwa ya pili. Chapter 7 inasema wakaja wakamwambia hata usitume watu wawili, 2,000 ama tatu inatosha, kamuji ni kadogo. Maandiko inasema walipoenda walishindwa vibaya, na Joshua akalala mbele ya Bwana na akawa analia kama Sauli, vile tumesoma Sauli chapter 6, Samuel kama vile tumesoma in First Samuel, akimulilia Bwana, kwa nini tumeshindwa? Bwana akamwambia amka hapa, Israel has sinned. Na maandiko yanasema walipopeleleza, Akani akapatikana ndiye alifanya uovu, aliiba, alificha, alichukua vitu ambavyo Bwana alikuwa alisema pasichukuliwe chochote. Why? Jericho was a time, was the first fruit before the Lord. Kwa hivyo chochote cha pale kilikuwa kiteketezwe, lakini mmoja akachukua gown, nguo tu, na akaificha na pesa kidogo, sijui ni 200, sijui soap silver. Lakini maandiko yanasema gharama yake, it was erased. Aliuliwa na vitu vyake vyote na wote ambavyo wanaitanishwa naye. Sasa angalia hapa watu kadhaa. Number 1, tunamuona Joshua wakati wameshindwa, amemtafuta Bwana kwa bidii mpaka Bwana akamuongelesha na akampa suluhisho. Tunamuona Samuel wakati anamwombea Sauli mpaka Bwana anamuongelesha, anamwambia amuka hapa, how long will you mourn over Saul? Na anampa mwelekeo, anamwambia chukua pembe yako, itie mafuta, enda ukamtie mafuta mmoja kwa nyumba ya Yese. Hao ni watu wawili wamemtafuta Bwana, Bwana anaongea na anawapa mwelekeo na wanapata suluhisho. Na kutoka pale ushindi unaonekana. Acha angalia wengine wawili. Sauli naye ako kwa vita, ako kwa shida, lakini anatafuta Bwana double minded, anakuwa hawezi akapokea. Inasema kama Bwana aongei, acha nisikie mama wanaongea, wanafanyaje, na anaangamia. Tunaona hawa the sons of Eli, sababu walikuwa waovu, wakati wameshindwa, badala ya kumtafuta Bwana they made conclusion, acha tuende sanduku ya agano. Sikia mpendwa, kama utaona ushindi mkubwa, acha ushindi wako uzaliwe kwa kumtafuta Bwana mpaka ongee. Musikize Bwana, omba upokee ushindi kwa magoti na utaenda kushinda. Lakini watu wakivumbua strategy, wakimake conclusion ambao si Bwana ameongea, wanaishia kama Sauli kwa njia ambazo si za Mungu. Wanaishia kama hao wana wa Eli, ku make conclusion ambayo it is unrealistic.
Na kisha hata wanashindwa zaidi. Sema amen. Lakini ukitembea na kuomba, ukianza siku yako na Bwana, kila kitu itaalai. Naomba siku ya leo kwamba Bwana akakutangulia kwa njia zote, kwa kila hatua ukasikia Bwana akikupa mwelekeo, kwamba hatua zako hautajikwaa sababu zinaongozwa na Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, siku ya leo ikawe siku yangu ya ushindi mkuu. Kila milango ambayo nimetarajia ikafunguke kwa jina la Yesu Kristo, kwa kazi zangu, kwa maisha yangu, kwa jamii yangu, kwa biashara, ushindi mkubwa, mwangaza ukaonekana. Hakuna tawala za giza, hakuna mchawi, hakuna msiri, hakuna sauti yote ya giza itasimama mbele zangu siku ya leo, wiki yote na mwezi wote na siku zote za maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ningependa uchukue sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Sadaka ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Lord Jesus. Lipa na M-Pesa. Kama unafuatilia online, lipa na M-Pesa 9910. Namalizia wiki kwa ushindi mkubwa. Kwa sadaka yako mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja wetu, panue mipaka yetu, pasiwe mmoja Bwana atakuwa masikini kwa nyumba, bali sisi wote tutashuhudia matendo yako makuu haya majira. Asante kwa kuwa umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini, amen. Mtolee Bwana